Utanipea pesa zangu wewe.
Mimi hakuna pesa yako nimechukua.
Pesa na shamba.
Pesa mimi ulinitumia 50,000.
Aki wewe unaweza ruka.
Unanitumia 50,000.
Surely.
Fanya hivi. Fanya hivi.
Isaac, unaweza ruka.
Fanya hivi.
Unaweza ruka.
Fanya hivi. Huyo ofisa nimeona ameenda nje. Fanya hivi. Ili tuongee maneno kabla arudi hapa. Acha tuongee maneno tuone vile tunasolve maneno. Pesa ulinitumia, naweza tafuta pesa nyingine kidogo kesho. Tuende na wewe nikutolee pesa hata kama ni 50,000 ukae nayo. Tuone vile tunaweza tengeneza hizi maneno kuliko nini. Sasa kuja tuongee kama kuja hapa.
Lakini mimi sitaki.
Kuja tuongee.
Mimi mimi hizi mambo unaniambia ati sijui mimi hizi mambo unaniambia ati utatoa pesa.
Hizi maneno tunaweza ongea. Hizi no, hizi maneno tunaweza ongea. No, ngoja.
Mimi najua unanipanga na hutanipea hiyo pesa Isaac wewe.
Hapana, hizi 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 maneno tunaweza ongea.
Hutanipea hiyo pesa walai, hutanipea.
Hapana, pesa nitakupatia kesho, nitakupatia pesa.
Nataka uongee akiwa hapa.
Ongea na hao watu, waambie tu, wewe ongea na hao watu.
Akiwa hapa. Na mbona unanipiga mbele ya unanipiga surely?
Hapana, ilikuwa ni hasira yenye umeniweka nayo, ni hasira, ni hasira umeniweka.
Na pesa zote zenye nimekusaidia kweli nilitoka kwa hii Kenya kama hauna anything.
Ni sawa, ni, ni sawa, ni sawa. Wewe tuongee kama wacha tuongee,
Unajua mateso nimepitia ndo nikatafuta hiyo pesa.
tuongee tu vile tulikuwa tunapendana kitambo, vile tulikuwa tunapendana, unaona, tulikuwa tunapenda, wewe kumbuka vile tulikuwa tunapendana.
Mimi nataka hakuna chenye unaniambia hapa sijui ni nini. Kama huwezi nipatie hiyo pesa saa hii, hiyo hapana.
Hapana,
Siwezi yaki, siwezi Isaac, siwezi.
sasa hakuna mahali naweza toa pesa. Sasa hakuna banki inafanya. Sasa wewe unajua kuna banki.
Mwambie yeye kesho tutaenda mimi na wewe na yeye utoe hiyo pesa. Juu mimi sasa hivi unaniona niko tu hivyo venye niko, sina hata ndururu.
Kesho sawa, kesho nitakupatia 50,000.
Hmm.
Hiyo nimepromise. Wewe akikuja hapa, no, tutaongea hii maneno, tutaongea.
Eh, na pesa hizo pesa zingine, hizo pesa zingine.
No, kuliko watu hii maneno inaweza leta shida kuliko watu.
Ah,
Wacha tutengeneze hizi maneno. Hii maneno tunaweza tengeneza zikuwe sawa.
mimi nataka tu pesa yangu.
Kesho nitakutolea pesa.
Hujui uchungu yenye nimepitia aki.
Na, najua ile uchungu umepitia.
Kutafuta pesa, nikajituma, nikasacrifice mapenzi yangu na wewe.
Najua najua hizo zote. Ngoja, umekaa nje kwa muda mrefu pia. Umekaa ngoja, ni sawa, nimekubali, hiyo nimekubali.
Nimesacrifice time yangu, mapenzi yangu na wewe.
Umekaa nje kwa muda mrefu, sahii hata kuna mwanaume sahii umekuja. Si tunaweza kaa tuongee tumalize hii maneno.
Kwani unaniona aje wewe?
Sio kukuona aje,
Ulale na dadangu, kazini yangu, tena unataka kulala na mimi?
hapana, hapana, sio hivyo vile unasema. Peleka maneno polepole kabla huyu ofisa arudi hapa.
Hapana. Wewe unaona nyege zinaweza fanya nikuwe na wazimu venye nyege peke yake zinitoe penye nimetoka nikuja hapa.
Hapana, sio vile unasema. Wacha ongea na hao watu leo, waambie tumemaliza.
Ah, ah, hapana.
Ona, waambie watu tumemaliza.
Hapana, hapana Isaac.
Hapana. Bibi, ni nini sasa? Ngoja. Mwambie watu tumemaliza. Unaona?
Na kwani hata afande ameenda wapi?
Wewe wewe mwambie tu tumemaliza.
Mimi haki hapana.
Mwambie tumeelewana.
Hatuwezi, hapana. Hakuna agreement na make, hakuna agreement na make kati yangu na wewe Isaac.
Mwambie mwambie tumeelewana. Tutatengeneza hii maneno. Wewe mwambie tumeelewana. Hapana.
Hakuna.
Sawa, acha hizo kulia.
Hapana, hapana, hapana.
Nini, acha hizo. Tafadhali, tafadhali tu.
Shida yangu si nyege, shida yangu ni pesa zangu na shamba.
Hapana. Ni sawa.
Sahii sina hata ndururu, sina mbele wala nyuma.
Ni sawa. Ni sawa, nimekuomba.
Ha.
Kuliko nishikwe, nimekuomba tu. Achana. Mwambie
Hapana, hiyo utasema mbele yake.
nitakwambia kesho nitakutolea pesa.
Hapana, it cannot, I cannot.
Nitakutolea pesa kesho.
Tutaenda mimi na wewe na yeye kama ni kutoa pesa Isaac.
Sio lazima, sio lazima tuende na yeye.
Hapana, ati si lazima tuende na yeye.
Tukishaelewana tumeelewana. Si tumeelewana mimi na wewe.
Mbona basi nimemtumia yeye?
Sasa mwambie tu akikuja, akirudi hapa, wacha ongea na huyo ofisa.
Juu tukiwa peke yetu ulikuwa unaniruka.
Akirudi hapa, no, mwambie tu tumeelewana.
Haiwezi, haiwezi, no.
Wewe mwambie tumeelewana.
Hell no way, no.
Please, please, mwambie tumeelewana.
No, akuja hapa nimwambie kama unasema ukweli, kesho utuende utoe 50,000 na utafute pesa ingine unipe kijana.
Wewe tumeelewana at least. Hapana.
Mi sina time ya kusumbuana na wewe.
Nita
Mimi hata sitaki kurudiana na wewe, endelea kudinya kazini yangu na udinye sister yangu.
hapana. Hapana. Acha tumalize hii maneno. Acha tuspend na hiyo wakati no.
Nyie kama bado mnafikiri, ah, yes, hapana.
Hapana. Acha tu no, acha tu hapana.
Na kazini yangu akikuja atalala wapi? Hata uniheshimu nalala na kazini yangu.
Nitajua hiyo maneno. Wewe ni mzima tena.
Ah, hapana, hapana.
Kwani wewe sasa unasahau hizi maneno kwa nini?
No way.
Unasahau aje mahali tulikuwa?
No, no, unanipigia kelele.
Hapana. Hapana.
Ah,
Wewe mwambie tu kitu moja. Nimekupromise. Wewe mwambie tu kesho nitakutolea pesa. Unaona? Kesho nitakutolea pesa.
sina nguvu ya kusumbuana na wewe Isaac.
Wewe wewe mwambie no.
Nataka vitu zangu.
Wewe mwambie acha kulia basi.
Ah.
Nimekubali, acha kulia. Wewe mwambie akikuja, mwambie ni promise kitu moja. Huyu visa akikuja mwambie tumeshamaliza maneno, tumeelewana.
Hapana, siwezi mwambia hivyo.
Hapana.
Mi namwambia kesho tunaenda na wewe kutoa hiyo pesa. Juu mimi hapana.
Kumbuka vile tulikuwa.
Mimi agreement yangu na wewe hapana.
Hmm? Kumbuka vile tulikuwa.
Hapana.
Wacha uende tu, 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 tu relax hapa tu, tutaongea, tutaelewana.
Ah, director, nani ameenda wapi?
Hmm? Wacha tutaelewana.
Akuje hii maneno hapana.
Tutaelewana.
Ah, mimi hata usinishike.
Kila kitu itakuwa sawa. Unaona?
Ah, utanipaka shira.
Wacha hizo si basi mwambie tumemaliza.
Shira kulana na sister yangu na kazi zangu.
Basi basi mwambie tumemaliza basi.
Ah, hapana, mimi nataka pesa yangu.
Mwambie tu tumemaliza. Mwambie mwambie tumemaliza. Tafadhali, mwambie tumemaliza.
Ah, mimi nataka pesa yangu.
Si ukae basi.
Ah, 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 ah.
Hata ni kama tuna nini? Hata ni kama wewe mwambie tu tumemaliza.
Hapana, hapana, hapana.
Mwambie tumemaliza.
Nda, hapana.
Mwambie tu tumemaliza. Wewe mwambie tumemaliza.
Hapana, hiyo kitu umesema ndio nataka useme mbele yake, tunatoa pesa mimi na wewe kesho na yeye.
Ni sawa, nitamwambia. Nitamwambia, nitamwambia alafu nitakuja.
Keti penye umekuwa huko. Usiniambukize shira.
Lakini akikuja mwambie tumeelewana.
Shira no.
Lakini akikuja Utamwambia tumeelewana. Kwa
Chira, no.
sitaki hawa watu wanishike. Utamwambia tumeelewana.
Ah ah, we ushikwe tu.
Hapana.
Mimi venye nateseka sahi, venye nateseka wewe, rudi ukae huko.
Nitakutolea pesa kesho. Nitakutolea pesa. Utamwambia tumeelewana.
Ah, nenda.
Tutamwambia tumeelewana.
Ah ah, nisumbue.
Wewe mwambie tafadhali tu nimekuomba. Mwambie tu tumeelewana. Tafadhali tu. Kuja mwambie tu hivyo. Mimi nimeomba tu hivyo. Sisi tutaona vile tutatengeneza hii.
Sawa afande. Madam,
Mm.
mwanaume bado ako na kiburi. Hebu amka bwana.
Sasa tumeongea hii maneno. Tumeongea tumeelewana na madam hapa.
Ati nini?
Tumeelewana na hii madam hapa. Tumeongea.
Naona umeharibu nini yangu.
Tumetoka tu hapa. Tumeongea na madam. Tumeelewana.
Elewana nini?
Hakuna kuelewana, tumeelewana.
Tumeelewana na yeye.
Afisa, huyo alikuwa anasema ati kesho banks zikifunguliwa twende mimi na wewe na yeye atoe hiyo 50,000 kwanza anipatie, alafu tumpatie time atafute pesa ingine.
Hmm? Hmm. Hmm. Hmm.
Sasa mi sijui unafikiria aje,
Hakuna kitu kama hiyo.
Sasa
Kwa natoa 50, kwani unamdai time ni 50,000?
atoe pesa yote? Hapana, sasa si ndo nakwambia venye yeye ananiambia, imagine
sasa kulingana na pesa nimepata.
hata hana aibu.
Wacha tuongee kama wanaume. Kuliko mnishike.
Saa hii unaweza kubali tuongee kama wanaume?
Wacha tu tuongee. Wacha tu wanaume lazima wanaweza ongea.
Saa hii unaona sisi ni wanaume?
Wacha tu tuongee kama wanaume.
Na hiyo kiburi yote yenye amekuwa nayo sasa ndiye anaona.
Tafadhali wacha tu hii maneno, wacha tu hii maneno tuongee. Malize hii maneno hapa. Kuliko mnishike. Sasa kesho tumeongea na madam hapa, tumeongea.
Hey, hakuna kuelewana, tumeelewana. Mi nimekwambia hivyo ndio ujue kitu umeniambia.
Na sisi tumeongea.
Ni sawa, ni sawa. Si sasa pesa unataka ulipe kesho?
Pesa nitamtolea kesho. Tutaenda na yeye nimtolee pesa.
Good. Sasa iko hivi, ha? We tutaenda na wewe, madam atabaki akitulia hapa, akuje asubuhi kesho tukiwa na wewe, akuje kwa station, tuende umtolee pesa zake zote.
Ofisa, nimesema nitatolea.
50,000 ya nini?
Sisi tumeelewana na yeye.
Ah, ah.
Tumeongea tukaelewana.
Mimi sikupea 50,000 wewe kijana.
Hiyo ni madharau ama ni nini?
Sisi tumeongea
Wewe umeniambia hatujaelewana.
tumeongea tukaelewana.
We
Ni madharau ama ni nini hiyo?
Si madharau ofisa. Kuliko hizi maneno zote ziende hivyo. Si madharau. Tunaweza ongea hii maneno nje. Kesho nitamtolea pesa.
na shamba unarudisha ama urudishi?
My friend, siwezi kapa mpaka hii masaa alafu niambie mambo na sijui kuongea kuelewana.
Na shamba.
Si tumeongea.
Shamba yake unajua, nilikuambia kitu ya kwanza, ukitaka usaidizi bro, wacha kukaa ni kama we unajua sana.
Sio kujua sana. Unajua sio kujua sana.
Unaona, mbona unakaa ni kama unajua sana,
Sio kujua sana. Mimi wakati niliingia nilipata wanaume wawili kwa nyumba yangu.
hmm? Kupata wanaume umetupata tukifanya nini?
Unajua ofisa.
Kama ni kitu mbaya tulikuwa tunafanya, tungekuwa tuna record.
Unajua ofisa, kuna vitu vingine wewe na maybe labda nikikuelezea naweza hizo kama mwanaume vile mimi nalivyo tuweze kuelewana.
Ni nini hiyo sijui? Haya, ni nini hiyo? Niambie ni nini hiyo sijui.
Huyu mwanamke na siku mimi nimewahi kupata na mwanaume kwa kitanda yangu. Unaona? Hata hiyo ni kitu anajua. Sikutaka kusema hii kitu mbele yenu. Hii kitu mimi najua. Sasa hiyo kitu hiyo wakati ndio ilinikasirisha. So wakati nilikasirisha, nikaanza kubadilisha maneno. Unaelewa? Sababu sasa nikasema huyu mtu anaweza letea mtu ugonjwa. Unaelewa? So nikaona kuliko hizi maneno zikuwe hivi, nikaanza kubadilika sababu alikataa mtu umempata na mtu lakini bado anakuongelesha tu vibaya. Bado reason
Madamu, ni kweli hivyo anasema?
Mm-mm.
ni ukweli.
Huyu anatafuta tu stori za kunigeuzia. Wewe,
Sio kugeuzia, hiyo ni ukweli. Nilipata na mwanaume.
wewe,
Lakini hiyo story sikuwa nataka kuleta saa hii. Sikuwa nataka tuongelee hiyo maneno.
huyu anajaribu kuni guilt trip huyu.
No. Sikuwa nataka tuongelee hiyo maneno. Hiyo maneno hata imekuja tu kwa sababu ya hasira. Unajua sasa mimi nimekuja kwangu nikapata wanaume wawili. Sijui shida ilikuwa wapi, sijui reason ni nini. Sijui. Leo kuna ofisa mahali alinipigia.
Jifunze kusema ukweli, jifunze.
Kuna ofisa alinipigia simu na umesema na wewe ulinipigia simu.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Okoth.
Hmm?
Mimi naitwa Okoth.
Mara Eric, mara Okoth
Mimi naitwa Okoth.
na M-Pesa inaleta Isaac Omondi.
My friend, my friend, si umesema watu tunafaa tuongee kama wanaume?
Watu wanaweza ongea kama maneno.
Then mbona unanificha?
Kuliko hii maneno iende hivyo.
Mbona unanificha sasa unaendelea kunidanganya?
Sio kuendelea kukudanganya.
Mbona unafikiria niko hapa mchezo?
Sio kuendelea kukudanganya. Kuliko mnipeleke ndani.
Wewe huwezi nini hapa unless sasa upe wewe madam pesa yake.
Nataka tuongee na huyu madam tuelewane. Sasa hii kuna maneno natoa pesa. Sasa hii hakuna banki inafanya kazi.
Tunaelewana aje? Ananipiga, anafanya nini,
Ati hakuna banki inafanya kazi.
Sasa hakuna banki inafanya kazi sasa hivi.
ananitusi.
Ni bank gani unatumia?
Mutaenda mlale huko, kesho asubuhi tutoe pesa.
Ngoja, ni bank gani unatumia?
Mimi natumia KCB.
Mimi sahi siwezi kuwa na mercy on you.
Unaweza tuma pesa kwa nini?
Mimi natumia KCB na sina simu yangu pia mmechukua, nitatransfer pesa.
Na siwezi transfer hiyo.
Wewe fanya hivi.
Kuna mobile banking wewe.
Nilifungua, mimi sina mobile banking.
Hakuna ati hapa hauna nini?
Unaona sasa, huyu ni mkora huyu.
Mimi sina mobile banking.
Hakuna mtu ana.
Mimi sina, siko kwa mobile banking. Mimi pesa nikichukua naendanga kwa bank.
Sikia tu wewe, unaona wakubwa wajinga.
Hiyo ni kitu ya kuchukua ama ni kitu iko kwa simu?
Naendanga pale kwa bank na wa transfer pesa kutoka kwa akaunti yangu iweka kwa line ya simu ndio nitumie hiyo pesa, kama ni pesa kidogo, kama ni kama kilimia kurudi nyuma naweza wa transfer pesa kwa simu yangu ndio nitumie.
Mbona ulichukua shamba yake na ukamruka?
Sasa hii maneno haikuwa nasema. Hii maneno haikuwa.
Bro, ndio nikuja hapa nishajua kila kitu.
Lakini haiko hivyo anasema.
Nishajua kila kitu.
Haizi sema kila kitu na ikuwe ni ukweli vile anasema kila kitu.
Na yeye nimemlipa na ni lazima atafanya kazi yake.
Zingine sio zingine sio yeye ameniambia. Ndio nikuja hapa nishajua kila kitu.
So hata kama unajua kila kitu, lakini sio zote atakwambia itakuwa ni ukweli ama zote umeambiwa itakuwa ni ukweli. Labda zingine zinaweza kuwa ni uongo zimeongezwa. Zingine zinaweza kuwa ni
Sasa kama yako ni uongo imeongezwa, si ndio?
shamba nayo tulinunua, lakini tuliagree na yeye tununue shamba. Sasa mara ya kwanza akatumia 50,000. Hiyo ndio pesa yenyewe alituma.
Ni kwenu ni wapi?
Mimi kwetu natoka Kisumu. Kule shamba.
Shamba yenye tulinunua na yeye, hiyo yenye anadanganya alinunua Maseno.
Sikiza ofisa.
Shamba iko wapi?
Shamba ipo. Shamba cheti hakuna.
Wapi? Wapi?
Shamba ipo.
Iko wapi?
Shamba iko Kisumu. Shamba iko Kisumu.
Tena si Maseno. Unaona huyu?
Shamba iko Kisumu.
Huyu deal tu na yeye.
Ah, shamba iko Kisumu. Huko Maseno ni shamba nilipiga picha but iko imenunuliwa. Ndio ilikuwa wakati ya kutafuta shamba tuweze kununua shamba. So haikuwa imenunuliwa. Na shamba ya mtu huwezi promise mtu ati niwachie nitanunua. Na yeye hakuna haja na pesa. So wakati nilienda nikapata shamba imenunuliwa na sikutaka kumweleza sababu angeona labda kuna vile inaweza kuwa mkora. So nikafanya juu chini nitafute shamba ingine ninunue. Yeye akikuja nitamueleza tu, ah, ile ilikuwa hivi lakini nikanunua pande hii, ndio hii shamba. Hiyo ni maneno, hiyo shamba iko Maseno. Ndio sababu shamba iko Maseno.
So kununua, ulinunua shamba na pesa yake.
Si pesa yake, ofisa.
Sikiza, sikiza, ulinunua na pesa yake alafu ukamruka.
Nakusikiza.
Ni kweli? My friend, sema ukweli.
Sikumruka.
Sema hao watu wako hapa, mimi nitawapea nafasi wakuchukue
Umesema unataka kusaidika
Tumeongea na madam hapa sasa hivi tumeelewana.
hiyo maneno. Hakuna maneno na kuongea. Sasa hiyo mngeongea na yeye.
Tumeongea na tumeelewana.
kitambo.
Umenitishia messages zenye ziko hapo zitakufunga.
Ni evidence, evident enough.
Sasa hii tumeongea tumeelewana.
Si umesema hizo ni vitu ame edit.
Hapana. Kuna pesa naye alinitumia. Wakati alikuwa anatumia tuliongea.
Sema hiyo alikutumia pesa ngapi?
Alinitumia 50,000.
My friend, hizi messages ziko hapa hizi.
Pesa ya kwanza nilitumia ni 50,000.
Na hizo zingine
Ya pili, ya pili.
Ya pili pesa nilituma haikuwa ya shamba, ni rent nilikuwa nimelemewa. Akasema acha nikuongeze pesa ya rent.
rent natuma more than 500,000.
Okay, good, good.
Nilikuwa nimelemewa.
Ah, ah, ngoja tu kidogo. Ya kwanza akatuma 50,000, ya pili
50,000.
Acha tena nitafute hizo nini.
Pili akani short na pesa ya kulipa rent. Akaniambia niko na pesa kidogo, acha nikuwekee ule aliwekea 20,000.
ngapi? 20,000.
Hiyo ndio pesa niliwekea. But haikuwa pati ya shamba.
Okay. Ya tatu.
Hakuna pesa ingine ya tatu. Hiyo pesa nilitumia
Hizo messages ziko wapi?
My friend, at first ukianza ulisema kuna pesa alituma. Ya pili ukakuja ukasema alituma 50,000.
ya shamba, ya shamba, shamba ni ya shamba.
Ya tatu ukakuja kusema ametuma 20,000, meaning hizi pesa zingine zote zenye anasema na claim ni ukweli alikutumia.
Si ukweli, si ukweli vile anasema zote, si ukweli. Pesa nilitumia sijakataa, lakini alituma 50,000 pesa ya shamba.
Hizo screenshot tena zimepotelea wapi?
Nikamweka pesa zangu, nilikuwa naweka pesa kidogo kulingana na ile kazi nafanya.
Nafanya kazi gani?
Sasa niko kazi, niko kazi.
Gani?
Leo sio lazima hii nimekuja hapa na mofisa kama kwa hapa. Sio lazima niseme kazi yangu.
Mm.
Kuna kazi yenye nafanya nanipeanga pesa.
Kazi gani?
Sasa niko kazi. Unajua tu niko kazi. Mimi nakuanga okay. Mimi nakuanga mechanic. So kana kama mechanic niko na client, nakuja mtu anakutrust. Anakuletea gari yake anakuambia
Na hata hiyo kazi ya mechanic mimi ndo niliorganize akapata.
so pesa.
Mm.
So hizo ndio pesa niliweka weka. So kuangalia akaunti yangu nikakuta na range to around 400. So wakati nilikuwa natumia 50, nikaona sasa hapo at least niko na chance ya kununua shamba. Ile shamba nikapata ilikuwa ya 470. So kama ilikuwa ya 470 na niko na 400, madam akatuma 50, so nimekosea 20,000 nichukue shamba. Nikaona sababu madam ashatumia 50, wacha ni na siwezi weka details kwa jina yake. Na mimi nimetoa pesa mingi, pesa mingi.
Wewe ulikuwa umetoa wapi pesa wewe?
Si nilikuwa nafanya kazi. Mimi
Tangu lini afisa huyu mtu mkubwa mungebeba tu mtu.
Wewe ndio ulitoa pesa mingi, kwa hivyo pia yeye alicontribute kununua hiyo shamba.
Huyu mtu mngembeba tu aseme ukweli na huko mbele.
Kidogo alitoa pesa kidogo. Aliongeza pesa kidogo.
Good. No, the point yenye nataka. Pia yeye alicontribute ndio mkanunua shamba.
Yeah.
Alitoa kidogo na wewe ukatoa kidogo.
Nitoa kama three quarter, akatoa quarter.
Yes. So unaona mbona unasema sasa kuna shamba alikuwa amenunua nini?
Unaona?
So my brother, hii pesa yenye ulinunua nayo shamba ulikuwa umewithdraw kwa banki yako?
50,000 pesa haiwezi nunua shamba. Hii pesa, acha nikueleze vile ilikuwa. Hii pesa nilikuwa nimewithdraw kwa bank yangu. Pesa nilikuwa naweka kwa akaunti yangu ya KCB. Kidogo kidogo labda nimefanyia kazi pesa ama nipate kangili yangu 10 ama 5. Naweka. Hii pesa sikuweka na siku moja ama siku mbili.
Zenye nimeona amekutumia hapo, alikuwa anakutumia kwa simu
Na alikuwa anatuma, ilikuwa inakuja direct.
na ni hivyo.
Ilikuwa inaenda kwa account.
So tutafanya hivi, very simple. Kesho tutaenda na wewe utoe bank statement yako ya Equity.
Ya KCB.
Si umesema Equity yako na Equity na KCB.
Kuna Equity na KCB.
Haya,
So hizo pesa naficha huko kwa Equity.
na utaenda kutoa M-Pesa statement. Unaelewana? So kutoka hapo utajua ukweli kwa wapi. Are you comfortable with that?
Hizo statement hizo ni vitu za zimekaa kitambo, si vitu za sahi.
Niko na screenshot mimi niko nazo.
Hata kama ni ya 10 years, hata kama ni 10 years, hata kama ni 10 years, hakuna kitu ya kitambo.
Si vitu za sahi. So unajua kuna hapana, hata kama kuna kitu ya kitambo tuna ile hii maneno
Tutafanya hivi. Mimi nimekwambia ni vibaya, chukua huyu, mimi namchukua kama sistangu. Amekufanyia hivyo, amesimama na wewe, alafu
Mwisho ananiruka.
mwishowe unaenda unamruka, unamfanyia hivyo.
Lakini sasa tumeongea. Ile time ulikuwa umetoka tukaongea na yeye tukaelewana.
Hakuna kitu tumeelewana.
Sitaki mambo na kuongea na yeye.
Lakini tumeongea.
Haya, niambie vile mmeongea na yeye kama si yuko.
Okay. Sisi tumeongea na yeye hapa nikamwambia hizi maneno tunaweza ongea. Tunaweza ongea maneno tukae vile tulikuwa kwanza kutoka kitambo.
Wewe si ni kulala na yeye, unataka kulala na yeye?
Si kutaka kulala na yeye.
Kuna kitu kingine unataka?
Si kutaka kulala na yeye ndio
Na anataka juu kama ako na dadangu, hmm?
Sio hivyo vile nasema.
Ako na dadangu, alale na dadangu na alale na mimi, hiyo itakuwa mambo gani?
Hii maneno tunaweza ongea hapana. Hivyo tunaweza ongea na yeye.
Ah, ah, hapana.
Lakini kama watu wakiwa hapa hatuwezi resolve hii maneno.
Wewe
Unaona?
Oh,
venye ulianza na kiburi, tumalize na hiyo kiburi.
Hatuwezi solve hii maneno. Mimi ningeomba tu kama inawezekana mtupatie tu time. Sisi tuongee hii maneno. Tumefika hata asubuhi tungekuwa
Unajua nimetumia pesa ngapi kutafutana na huyu?
ati tangu ifike asubuhi.
Tungekuwa tumesolve hii maneno na ikaisha. Madam atachukua simu yake vile alikuja na kupiga na kuelezea ofisa, tumeongea na huyu bwana yangu hivi, tumemalizia hivi na hivi na hivi. Ikuwe ni maneno iko sawa. Kesho nitamtolea pesa.
Afisa, siwezi kubaliana na maneno.
Hakuna kitu kama hiyo.
Kesho tutaenda na yeye.
Mm-mm.
Wewe fanya hivi, amuka tuende, mambo yako tutajua kesho.
Itabidi hakuna haja hii maneno hakuna haja iende hivyo. Hii maneno tunaweza ongea kama wanaume.
Wewe amka tuende hivyo, mambo yako tutajua kesho.
Ofisa, hii maneno haiwezi enda hivyo.
Uende utoe statement ya KCB na Equity na M-Pesa statement.
Na Equity.
Sasa
Ndio tuone, si umesema tunataka tu
pesa nilitoa na KCB. Akaunti yangu pesa nilikuwa naweka weka nilitoa na KCB. Alafu hii akaunti ya KCB sasa na akaunti ya sasa nilifunga kitambo. Nilifungua hii akaunti kitambo.
mimi najua vile nitafanya, tutapata hizo statement hii isi good isikusumbue
Hii akaunti sasa situmii. Hii akaunti ya KCB sasa situmii. Unaona? So hakuna vile nitaanza kuleta hizo ma statement.
hata usitumie sahii usitumie mpaka tujue.
Hakuna vile situmii sasa hii account. Sasa sidhani kama inaweza onekana kwa system. Sababu si account natumia sasa hivi.
Wewe sikiza vile nakwambia, eh? Wachana na mambo na ya itumii inatumika nini na nini, sisi tutajua.
Ni sawa.
Ngoja kesho hiyo, hata ni mimi nitakuwa nimeenda, nitachukua time yangu nikifanya hiyo.
Sasa nilikuwa nimekuja kuongea na huyu. Ni vile nilikuja nikawapata.
Wewe au kukuja kuongea, wewe ulikuja kuchukua kichwa yake, si hivyo ndio ulikuwa umesema?
Hapana.
Eh, anashindanga akituma watu kusema hivyo.
Messages ziko pale,
Sasa hizo sijakataa sijakataa hizo messages.
hakuna haja nibishane na wewe bro. Amka bwana, amka bwana, amka, nimekwambia amka, twende.
Sijakataa hizo messages. Mimi sijakataa hizo messages. Tumeongea tu hii maneno iishe. Si tumeongea tu hii maneno iishe. Hii maneno tumeongea iishe.
Nisaidie hiyo simu yake hiyo.
Tumeongea hii maneno iishe. Kuliko tuende hizi maneno zikuwe mbali, tuongee hii maneno iishe.
Nyie endeni tu, mimi sina hata msamaha na wewe,
Kesho nitakutolea.
Maneno kama maneno nataka ishi
wewe uende ubebwe nataka.
Kesho
juu ya mambo mengi, eh? Pesa yenye alikutumia pesa yake umpe na shamba yake, kama sio hivyo kuna kitu ingine.
Mambo ni mawili, akae ndani.
ofisa, pesa nitakutolea kesho.
Ah ah, hebu pita hapa bro.
Pesa sasa hii haiwezi pata. Sasa hii hakuna banki inafanya sasa.
Enda. Si umekuja ukajifanya uko na kiburi, nyie
Hmm?
Hakuna banki inafanya.
piteni hapo muende.
So
Tuambie tu tumemaliza hii maneno.
Hapana,
so
Tutaongea hii maneno, tunaweza ongea hii maneno na ishe.
hapana.
no, toka hiyo.
Sasa hii maneno tunaweza ongea tu.
Sitaki tusumbuane,
Umekuja na kiburi.
Tunaweza ongea hii maneno.
sitaki tusumbuane wewe, sitaki tusumbuane.
Tunaweza ongea hii maneno na ishe. Hii maneno tunaweza ongea na ishe.
Nataka tusumbuane.
Sitaki tusumbuane. Sitaki tusumbuane, lakini tuongee hii maneno.
Na mbona najaribu kuambia nini hutaki kwenda?
Tunaweza ongea hii maneno na ishe.
Eh?
Maana tunaweza ongea na Ishe.
Mbona anajaribu kukuambia ni nini na
Tunaweza ongea hii maneno na Ishe.
Hmm?
Maana tunaweza ongea na Ishe. Tunaweza ongea na Ishe. Kuliko kuwa hivyo tunaweza ongea na Ishe. Kuliko niende huko. Baadaye nitampatia pesa yake kesho.
Ngapi?
Kesho nitaweza nitolee 50,000.
Mbona unaongelea mambo na 50?
Nitaongea pesa ile niko nayo.
50 na nilikupatia pesa mingi
Wewe uko na madharau wewe.
Nitaongea pesa ile iko.
kushinda hapo.
Kuliko hiyo kuwa hivyo.
Twende, twende.
Naongea ile pesa iko.